Ukiangalia unaona mbona kama tuko wengi, kila siku kuna prophet mpya ameinuka, kuna mchungaji mpya ameinuka, kuna mtume mpya ameinuka, kuna mwalimu mpya ameinuka, ila bado neno la Mungu liko pale pale.
Every day there's a new prophet. There's a new pastor. There's a new apostle. There's a new teacher. But the word of God is just like that.
Ukiangalia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
But the workers are few.
Kwa nini?
Why?
Wote wamekimbilia kieneo kimoja cha shamba
All of them have gone to the very same place of the farm called the pulpit.
kinaitwa madhabahu. Wote wanataka kuwa waimbaji, wote wanataka kuwa wameshika maiki wanahubiri, lakini kwenye marketplace hatuna watu, kwenye siasa hatuna watu, kwenye uongozi hatuna watu, kwenye michezo hatuna watu.
Every one of them wants to be a singer. All of them wants to hold a mic and preach. But we don't have people in the marketplace. We don't have people in politics. We don't have people in leadership. We don't have people in sports.
Na utanisamehe, wakati mwingine hata tulionao hatuona uhakika nao sana.
Sometimes even the ones we have, we are not sure on this nation.
Kama kizazi hichi cha kwangu kisipoinuka na kufanya jambo, tunaweza tukafa, Pastor Carlos, kama watu wa kawaida, wakati sisi sio wa kawaida.
If this generation will not raise and do something, we might die, Pastor Carlos, like mere men. Why? We are not.